Ukifikiria kikawaida, unaweza ukasema hicho anachokifanya Wakenya kwenye taifa lao ni upumbavu, ujinga na kutojielewa. Lakini ukifikiria kiuzalendo zaidi, hapo ndo utagundua hicho anachokifanya Wakenya kwenye taifa lao wanafanya kwa ajili ya kulitetea taifa lao.
You don't know.
Oya Wakenya, nawakubali sana, saluti sana.
Kuna ka UVCCM hapa kanasema gari yenyewe hiyo ya mkopo, una maisha gani wewe? Hakuna lolote hapo. Unajua mimi huwa sipendagi sana kuaddress UVCCM, na huwa ninashangaa sana kijana wa UVCCM anapokuja kwenye peji yangu kuniaddress mimi. UVCCM maisha yenu nayafahamu, nawafahamu vizuri sana UVCCM, ndio maana huwa sipendi kuaddress, lakini huwa mnanilazimisha niwa address. Unaona, UVCCM hakuna mtu asiyewafahamu. Nyinyi ni watu wenye maisha magumu sana. Ni vijana msiojitambua, ni vijana mnaotumika. Nyinyi ni machawa tu, kwa ufupi tuseme hivyo. Hakuna jina jingine tunaloweza kuwapa. Ni machawa msiojitambua. Sasa wewe UVCCM unapokuja kuniambia kwamba hii ni gari ya mkopo, ni kweli mimi hii ni gari ya mkopo. Hii Mercedes Benz ni gari ya mkopo, ni kweli, sikatai. Lakini unajua nini? Mimi ndo haya maisha niliyochagua. Sasa bora hata mimi naweza kuaminiwa na nikakopeshwa gari. Wewe unaweza kukopeshwa nini UVCCM? Tofauti na Songesa ya 12,250. Ni kitu gani kingine wewe UVCCM unaweza kukopeshwa? Unaweza kumiliki kitu gani kingine cha mkopo? Mimi hii gari ina thamani ya zaidi ya milioni 55 za Kitanzania. Benki imeniamini, imenikopesha, ninalipa kidogo kidogo, ninaenjoy maisha yangu, ninalipa kila mwezi, na enjoy maisha yangu. Ndo maisha niliyoyachagua. Haya maisha sikuyapata Tanzania. Nimekuja Amerika, naishi maisha ya namna hii, ndiyo niliyokuwa nayataka. Sasa wewe UVCCM niambie, wewe unamiliki nini? Tuonyeshe unachomiliki wewe. UVCCM wewe sio mtu wa kuja kuniaddress mimi. Yaani wewe ungekaa kimya. UVCCM nawafahamu vizuri sana. Yaani nyinyi hakuna UVCCM mwenye maisha mazuri kama nilionayo mimi. Hayupo. Hayupo. Na kwa sababu nyinyi huwa hamuambiliki, yani mlishafanywa mazwazwa, mapoyoyo. Unaona bwana? Mnaaminiki kwamba na nyinyi kuna siku mtakuja kuingia kwenye system, si ndio? Kwamba oh, sasa hivi ngoja na sisi ipo siku tutakuwa kama kina Mwigulu. Wewe ka UVCCM, wewe nani anakujua? CCM inawekwa watu wao, sio wewe. Wewe wala hata hawakujui. Yaani wewe acha kupoteza muda wako ka UVCCM. Labda niambie nikufanyie mpango upate visa uje huku tupambane uishi maisha ya ndoto yako. Hautapata maisha ya ndoto yako Tanzania eti kwa sababu wewe ni UVCCM. Hautawahi kuja kuwa kama kina Mwigulu kama unavyofikiria. System tayari na watu walishaandaliwa kitambo. Mtoto wa Mwigulu Nchemba sijui ana umri gani bado anaogeshwa, lakini unaambiwa sijui ni mjumbe wa nini nini, sijui kamati gani huko. Sasa wewe ka UVCCM hey, I say jamani, ni kazi sana kuwaelewesha UVCCM. Mimi hii kazi naona niachane nayo tu.
Hatujambo, wazima.
Mama Samia anateka watu, Mama Samia anateka watu. Pumbavu na nusu. Hiyo kuteka maji tu hawezi, ataweza kuteka watu? Hebu tuacheni bwana, sisi tumetulia na viruta vyetu, umeona vi wifi hivi hapa hivi tumetulia navyo sasa hizi tunakula maisha yetu, tunataka tuanze kukimbizana kimbizana tena, mara wenye mapanga, wenye mashoka, mara wenye bunduki, tuanze kuingia mapolini. Acheni mambo yenu bwana.
Sisi tunakula maisha yetu, tumelizika hivyo hivyo, mwacheni atawale. Alafu kwanza ninyi wa Kenya, sije mkaidungua bure akaunti yangu.
Hivi mnakumbuka mliwahi kuambiwa muhamie Burundi? Ama na hiyo mmeshasahau? Ama mmeshasamehe? Maana Watanzania hatuelewekagi yani. Baada ya kupewa soda, matisheti, baiskeli, hayo yameshaisha. Hakuna shida kabisa, ama vipi? Sasa hivi hao ndo wakombozi tena. Ha. Haya bwana. Katikini. Sisi wengine baada ya kuambiwa tuhamie Burundi, tayari tukahamia Burundi. Sasa hivi tuko Burundi. Unaona? Tuko Burundi sasa hivi baada ya kuambiwa tuhamie Burundi. Jamani, hii ni Burundi. Tulivyoambiwa tuhamie Burundi, basi tukaona hakuna namna, acha tu tuhamie Burundi, asiwe mambo mengi. Kwa nyinyi wengine katikini, mmeshapewa soda, mmeshapewa tisheti, mmepewa baisikeli, mmepewa pikipiki. Hayo ndo maisha. Ndo maisha yameishia hapo yani. Hizo ndo ndoto tulizokuwa tunapambania. Maisha haya bwana. Haya.
Haya sasa, wale wabunge walikuwa wanashabikia kwamba wanachuo wajiajiri, sasa hivi wanarudi kwetu kutuomba kula. Kwa hiyo na wenyewe wanaomba tuwaajiri. Jamani, hebu na wenyewe tuwajibu kama walivyokuwa wanajadili bungeni kwamba wasomi wa sasa hivi wanatoa wasomi vilaza ambao wanategemea kuajiriwa, hawataki kujiajiri. Kwa hiyo na wenyewe ni wanasiasa vilaza, wanataka kuajiriwa, wajiajiri, na wenyewe ni wanasiasa wajiajiri kama walivyokuwa wanasema. Moto moto tu, mbaya mbaya. So walisema tujiajiri na wao wajiajiri. Yaani wanasema tujiajiri wakati huo watoto wao wameajiriwa, kila mtu sisi wapo, wanafanya wanavyojisikia, maisha mazuri. Wanafanya, wanaenda huku na kule, wamekaa bungeni wanabweteka. Wengine wanasema wapunguzieni watoto bumu, hawajui maisha wanayoyapitia huko. Wengine ni yani kila mtu anaongea lake, hakuna anayeongea kuhusiana na kero za Watanzania wala nini. Kila mtu anaongea anachojisikia. Leo hii wanakuja kwetu wanagawa hebu ngoja niongee, wanagawa acha tu. Hii hapa hii. Hii wanagawa. Wanagawa ili kufanya na sisi tuwaajiri. Mzee, si ulisema tujiajiri? Na wewe kajiajiri, utoboi.
Wasomi, nawakumbusha tu msijisahaulishe, wanapokuaga bungeni wanavyowabeza, wanavyowasimanga, mara oh, tunazalisha wasomi vilaza, wasomi hawajui kujiajiri, wanasubiri tu ajira. Msijisahaulishe, mimi nawakumbusha tu. Sasa hivi wako huko wanawanyenyekea, wanawaomba nyinyi muwaajiri tena. Unaona, wao wanawaambia nyinyi kwamba hamna akili, nyinyi ni vilaza, hamwezi kujiajiri. Lakini sasa hivi wao wako wanawanyenyekea huko, wanawaomba muwaajiri wao ili warudi tena ofisini, warudi bungeni, waendelee tena kuwapa vyuma vile vile, kwamba nyinyi ni vilaza, hamwezi kujiajiri. Sasa maamuzi ni yenu. Warudisheni bungeni, warudisheni ofisini, ama na nyinyi muwapatie hiyo miaka 5 wakajiajiri, waone ilivyo kazi rahisi kujiajiri. Mbona tutaongea lugha moja? Uamuzi ni wenu tu, msijisahaulishe. Uamuzi ni wenu. Wapeni hiyo miaka 5 na wao wakajiajiri, waone ilivyo kazi rahisi kujiajiri. Si tutaongea lugha moja? Haya, mimi nimemaliza. Maamuzi ni yenu.
Haya ni maswali ya Watanzania wengi baada ya mkutano wa waandishi wa habari na Humphrey Polepole. Swali la kwanza, hili swali limejikita kwa msajili wa vyama vya siasa. Baada ya kudhihirika kuwa mchakato wa kumteua ugombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi umekiuka katiba ya chama, Ni hatua gani stahiki msajili umechukua? Ni hatua gani msajili wa vyama vya siasa amechukua baada ya hili? Swali la pili limejikita kwa jeshi la polisi. Kwa kuwa Humphrey Polepole amesema wazi kuwa anawajua watekaji, ni hatua gani zimechukuliwa dhidi yake kwa usalama wake pia? Jeshi la polisi, kwa kuwa mnayo dhamana ya kulinda raia na mali zao na usalama wao, ni hatua gani zimechukuliwa baada ya yeye kusema hadharani kuwa anawajua watekaji ambao wanawaumiza Watanzania kila siku? Swali la tatu linajikita tena kwa msajili wa vyama vya siasa. Kwa nini Chadema ikivunja sheria zake namna ya kuendesha chama au ikivunja katiba yake, msajili wa vyama vya siasa huwa unaguswa kwa haraka zaidi kuliko CCM wakifanya hivyo? Haya ni maswali yanahitaji majibu na Watanzania wanataka kusikia majibu. Na swali la mwisho linajikita kwa Rais. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan.
Mkenya wewe, Mkenya wewe, ushawahi kusikia Kongo anaitukana Tanzania? Wewe ushawahi kusikia South Africa anaitukana Tanzania? Wenzako wanajua wanavomwagana damu, wanavouana. Hapa ndo chaka la kukimbilia. Nchi tulivu, nchi na amani, nchi ni bustani ya Edeni. Nchi hii tunapenda wageni, na hapa yenyewe tunavyoongea Wakenya wamejaa Tanzania mpaka senyewe pa kukaa hatuna. Nyinyi huko mnaandamana kisa dambu imepanda bei, mnaandamana kisa mchicha umepanda bei, mnaandamana kisa sigara imepanda bei. Eti oh, tunataka hela yetu iwe na thamani. Sasa hela ikiwa na thamani, mnavyoana atatumia nani? Nyinyi washamba, jaribuni kubadilika. Ndio maana hata Kiswahili vizuri hamjui. Mtu mnasema mutu.
Ajira huwa zinatengenezwa tu wakati wa uchaguzi, lakini baada ya hapo ajira hakuna, mkajiajiri. Kuna bachelor degree, nenda VETA kajiajiri. Nchi haina ajira, wafanya mchezo nini? Lakini sasa hivi utaambiwa utatengenezewa ajira, wewe msomi, usiwe na wasiwasi kabisa. Katikini bwana, ni haki yenu, katikini. Kila mtu atabeba msalaba wake. Unaona, eh? Kama tunasahau, kama tunapotezea fresh tu, nyie nendeni mkatiki, kila mtu atapambana na maisha yake. Sasa tufanyeje sasa? Si mmeshapewa soda, mmeshapewa t-shirt, mmeshapewa baisikeli, pikipiki, ndo maisha hayo mnayoyataka, au sio? Hiyo ndo future mnayoipambania.
Najua leo nilikuwa nikiitazama kesi ya Lissu, kwa kweli imenisikitisha sana, lakini pamoja na hilo nimejifunza mengi sana katika kesi hiyo. Kuna kitu ambacho nilikuwa nimekiona cha kwanza. Kwa mfano katika mambo ya urafiki, hivi kweli mwenyekiti mstaafu hajahudhuria kesi hiyo hata mara moja? Sijajua kama gerezani huko anaenda kumtembelea, lakini kama ndivyo sivyo, basi dunia inabidi sana tujifunze kuishi na watu, tujue nani ambaye kweli katika shida atakuwa na wewe na katika raha nani atakuwa na wewe. Hilo ni jambo sana la kujifunza. Lakini cha pili, nimejifunza kuhusu colleagues ambao mnafanya nao, mmesoma nao kazi moja. He? Yaani mimi hata sijui nielezee vipi. Sitaki kusema kwamba kwa sababu umesoma sheria basi huwezi fanya kosa ukashtakiwa na wanasheria wenzako, hapana. Lakini kwa jinsi inavyoendeshwa hii kesi, yani unasikitika sana. We mtu anakaa zaidi ya siku 60 na kitu na malalamiko yote aliyotoa, alafu mtu anakuja tu rais anakuambia tunaomba shauri hili lipelekwe tena mbele. Serious. Yaani kama mimi ndo ningalikuwa mtu wa kutunga sheria, nafikiri na hao ambao wanafanya upelelezi Na wenyewe ningekuwa na waweka ndani ili upelelezi ufanyike mapema, kwa sababu yeye mtu yuko kwake na familia yake na mke wake, haoni kwamba huyu mtu nimemtoa, nimempeleka katika kumnyima haki ya kuwa huru, kwamba anaumia au anateseka. Yaani mtu tu kirahisi rahisi, naomba shauri lipelekwe mbele. Sasa ulimshika nini kama una nani yoyote? Yaani udhibitisho wote kwamba huyu ametenda ile kosa. Kwa sababu mimi niliamini ukija kunishika kwamba mimi ni mwizi au nimetenda hivi, basi vidhibiti unavyo. Na kwamba ukishapeleka kesi mahakamani 1 2 3 hukumu yangu itatoka. We kesi unataka zaidi ya miezi miezi. Sasa hivi hizi mahakama, Na sio tu hapa, za dunia nzima, na aliyeanzisha, kwa nini zinakuwaga na utaratibu huo? Yaani kwa nini zenyewe zisiwaadhibu na hao watu ambao wanapeleka hizi kesi huko? Yaani mimi ningelifurahi sana kama kungekuwaga na adhabu ya hao watu na wenyewe wanaopeleka hizi kesi, kwamba hujakamilisha upelelezi na wewe nenda kakae ndani umalizie kwa upelelezi. Tuone kama kuna mtu angeshikwa kupelekwa bila upelelezi kukamilika. Kwa sababu nasema hivi, huyu mtu tuseme anakaa zaidi ya mwezi ama miezi katika huko mahabusu. Lakini je, akitoka na kwamba hana makosa, nani anamlipia hizo siku alizokaa huko au manyanyaso aliokaa huko? Yaani kwamba aliyekushaki atasema tu sasa tumeshindwa hii kesi, ama iko na mantiki ya kwenda katika mahakama. Nani anayelipa hizo siku za huyu mtu aliyekaa huko gerezani? Unajua nasema hizi adhabu za binadamu saa nyingine zinakuwa ni katili sana hata kushinda za Mungu. Nazisema hivyo kwa sababu hata Mungu yeye mwenyewe huwa anatuweka sisi duniani, atuadhibu, anatuacha tuwe huru ili tuweze kuabudu na kuomba msamaha, tunaendelea na maisha. Hivi tungekuwa tunatenda dhambi alafu tunafanyiwa adhabu fulani, kuna mtu angerudia kweli kutenda dhambi? Lakini yeye mwenyewe aliyetuumba anaamua, bwana, okay, nimpe huru. Umetenda dhambi lakini still bado anakupa chance ya kwenda kurepent. Sasa wewe unamshtaki mtu unampeleka mahakamani, alafu hivyo tu unakuja naomba shauri lipelekwe mbele, upelelezi haujakamilika, mtu tena anarudishwa. Sasa ulienda mahakamani kupeleka nini? Hii dunia ndugu zangu, nimejifunza kitu kimoja. Kwa yeyote yule ambaye atatetea haki au kusema ukweli, basi jitayarishe kupita katika tunuru la moto. Na watakaokuadhibu ni hao hao ambao wanapenda maovu. Wapenda maovu hao hao ndio watakao kutafutia sababu kwa kivuli. Na nasema haya kwa sababu kama ni Mkristo na umeshawahi kusoma vitabu vya dini, wewe angalia ambao walienda kumshtaki Yesu, hawakuwa na evidence yoyote, mpaka ule mtoa hukumu akasema, jamani, hey, huyu mtu mimi namuona hana kosa. Lakini bado wale watu wakasema, huyu ana makosa. Haya basi, wakaambiwa okay, tumemweka ujambazi na huyu, bora yupi? Wakasema bora jambazi atoke. Unajua mimi sikuwa naelewa Biblia, lakini sasa hivi naanza kuielewa. Naanza kuielewa. Yaani ni heri mtenda maovu, mfanya madhambi aendelee kuwapo hapo alipo, na yule anatetea haki na kuyasema yale mema aadhibiwe. Ndio hivyo. Au nyewe mnaonaje? Mimi ambacho nakiona ndio hiko. Nimesikia huruma sana. Unajua nilikuwa nikijuaga Slaa alikuwa msaliti sana kuhama chama na kwenda huko katika Chama cha Mapinduzi. Lakini leo hii yuko mahakamani anaenda kumsikilizia kesi yake Lissu. Alafu yule ambaye alikuwa Bennett na Lissu yeye haji mahakamani. Sijajua kama amesafiri au ameenda wapi, lakini hata kupost tu katika peji yake kumtakia laheri, nao hilo ni gumu.
Binadamu tuangalie sana, tuangalie sana watu wa kuishi nao katika maisha yetu. Unajua ni heri uwe na rafiki mmoja ambaye ni mkweli na ambaye unajua atakusimamia kuliko kuwa na rundo la marafiki ambao ni wanafiki. Hicho ndo ambacho nimejifunza leo. Unajua nilikuwa nasikiza ile kesi nikajaribu kuvaa vile viatu. Kwa kweli nimehuzunika sana. Nimehuzunika sana. Unajua hata yule ambaye wakili alikuwa ni hakimu akisikiza ile kesi, nilikuwa namwangalia the way anatoa judgment zake, utahisi tu naye mwenyewe huzuni inampata sana. Yaani hata yeye mwenyewe anayesikiza hiyo kesi na yeye huzuni inampata. Kwa hiyo ndugu zangu, maisha haya tumtangulize sana Mungu ili atupiganie. Ukiona na familia yako mpo salama, mshukuru sana Mungu. Na asema haya kwa sababu haya yote yanayotokea, haya ambayo yote unayasikia, yakitokea kwenye familia yako au yakakugusa wewe, ndio utajua kwamba dunia ikoje. Mimi nashauri kwa binadamu, especially wa nchi yangu, tupende haki. Tukipenda haki, Mungu atatubariki sana. Tukiwa na uonevu, ipo siku Mungu atasikia kilio cha hao wanaolia, au kwa hao ambao damu zao zinamwagika, tutaadhibiwa sana. Nyayo tu. Ila kuna la kujifunza sana kwenye haya maisha kabla hatujafa.
Chama cha CCM ndo chama pekee ambacho kinavunja sheria na kanuni kushinda chama cha aina yoyote kwenye hii nchi. Halafu wasimamizi wa siasa pamoja na watu ambao wanasimamia hivyo vitu viweze kwenda wanakaaga kimya. Mfano, CCM mmeanza kutoa pikipiki za Samia Suluhu Hassan 2025 mwezi wa 3 mwezi wa 4, kitu ambacho mmeanza kupiga kampeni kabla ya muda wa kampeni. Je, hayo sio makosa? Kwa nini msajili wa chama, kwa nini msajili wa vyama hajaweza kuwafungia ama kuwachukulia hatua yoyote ya kinidhamu? Chama cha CCM nyinyi pekee ndo ambaye vijana wenu wa UVCCM wanatoa lugha nzito na za vitisho na hamwafanyi kitu cha aina yoyote, si kuwaonya ama kuwaita kwenye vituo vya polisi kwenda kujieleza kuhusiana na kauli wanazozitoa. Je, wao ni wako juu ya sheria? CCM nyinyi chama chenu ndo kinaongoza katika kuwatunza mafisadi na watu wanaozifuja mali za umma. Je, mko juu ya sheria?
Ni vijana madhubuti sana, madhubuti sana sana kabisa sana. Samahani, kuna simu muhimu imeniingia na tunasema. Halo, unasema nipo kwenye kipindi. Unaenda kumchukua mama maelezo? Ah, mwambie mama akachukue maelezo polisi, hakuna tatizo. Kwa hiyo umeshafika nyumbani? Nenda mkachukue maelezo ya mama nyumbani. Asante. Unajua jana usiku dada yangu alivamiwa. Kwa wameripoti polisi. Kwa polisi wamemchukua maelezo dada yangu. Saa hizi wanakwenda kumchukua maelezo mama yangu. Yes.
Kwa hiyo mimi nikamwambia mzee Ndugai, mimi bwana najisikia kidogo mtihani kwamba niache shule ya uongozi tu kwa sababu ya upepo. Upepo gani? Au kuna kitu gani mimi sijakifanya, nimekifanya vibaya? Akajaribu kunisihi hivi, na mimi napenda kudadisi, unajua napenda kudadisi, niambie kwa nini, kwa nini, kwa nini. Nikamwomba, naomba siku 5 nakuletea majibu. Akasema no, nakupa siku moja tu, kesho yake. Nikamtafuta mzee mmoja hivi, mzee wangu nampenda, nimuulize mbona hao wananilazimisha niache shule ya uongozi kwa nini? Sikumpata. Kwa hiyo naenda kwa spika na majibu yangu mwenyewe. Nikaenda nikamwambia spika, Mheshimiwa Spika, nimetafakari. Mimi sitaacha shule ya uongozi kwa sababu wanaotaka niache shule ya uongozi hawajanipa sababu ya msingi kwa nini wanataka niache shule ya uongozi, na ndicho nimefundisha vijana wa CCM, vijana wengi wa CCM, na mimi nilikuwa mlezi wa vijana wa CCM wanasoma chuo na chuo kikuu. Nimewafundisha ujasiri wa kusimama imara, kusimamia maslahi ya nchi yetu. Kwa hiyo mimi sitaacha. Moja. Kuna kauli pale aliniambia yeye kama atakuwa atafuatilia anajua. Kanieleza bana, unajua itakuwa hivi na vile. Nikasema sasa kiongozi, rohoni nikamjibu, wewe sio Mungu. Ehe, kusema wewe sio Mungu. Mungu ndo anaamua hatima yangu ya leo na kesho, si ndio? Kwa mimi kama nimekataa hivi, nikaondoka. Akaniambia basi unaweza kwenda. Utaondoka hapa, utaondoka hapa. Sasa mimi ndo nikamwambia kwa roho, nitaondokaje hapa bungeni? Nitaondokaje? Anayeamua mimi niondoke hapa Mungu. Alafu viongozi ndio inafuata. Alinipenda sana, na ninasema hapa nikisema kwa unyenyekevu na kwa heshima kabisa, alikuwa anajaribu, ni kama alikuwa anaona kitu ambacho mimi nilikuwa sikioni. Kwa sababu anaongea kwa upole, anasema polepole, acha hii kitu. Anasema wewe mbona unahangaika kuniambia niache? Kwa nini? Sasa anahangaika. Nikasema hapana. Akasema basi.